Kuna mambo ambayo yalifanyika awali kwamba Rais William Ruto alitoa mapendekezo ya namna ya kukabili matatizo ambayo yanakumba Kenya hii, ikiwa ni pamoja na kubuni kamati ya kutathmini deni la Kenya na vile vile kamati ya kuchunguza hali ya vifaa ama idara ya afya ambayo inadaiwa kwamba vile vile ina uozo fulani ambao unatakiwa kuchunguzwa, miongoni mwa mambo mengine. Vile vile alisema kwamba wafanyikazi wa umma watapigwa marufuku kushiriki katika harambee, miongoni mwa mambo mengine. Tunaye ndugu Mohamed Abdullahi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Hali namna gani?
Salama kabisa Paul, mambo mazuri leo.
Umeona askofu alivyosema.
Oh, askofu amesema maneno mazito na ya kweli.
Naam. Kabisa. Naam, vile vile tutakuwa na ndugu Amin Mwidau ambaye yuko Canada. Atuambie vile vile Amin, hali namna gani? Atarudi alafu tutakuwa na Profesa Monda ambaye yuko New York, Marekani, tujadili swala hili. Kipindi kitaendelea mpaka karibu majira ya saa 12 baadaye, lakini wacha tumsikie kwanza Rais William Ruto akitoa kauli yake kuhusiana na hili swala ambalo limezua tumbo joto sana, na akasema kwamba anachukua hatua za kimakusudi kuhakikisha kwamba hali inatengamaa.
Of the new budget. 47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved, resulting in the elimination of their operational and maintenance costs, and their functions will be integrated into the respective line ministries. Staff currently employed by the affected corporations will be transferred to ministries and other state agencies within government. The decision to fill the position of cabinet, of Chief Administrative Secretaries is hereby suspended. The number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect. Budget lines providing for the operations of the Office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Similarly, the budget provisions for confidential budgets in various executive offices, including my own office, have been removed, and the budget for renovations across government reduced by 50%. Henceforth, public servants who attain the retirement age of 60 shall be required to immediately proceed on retirement with no extensions to their tenure of service whatsoever. The purchase of new motor vehicles by the government is suspended for 12 months, except for security agencies, while a new policy on transport for public officers will be developed. All non-essential travel by state and public officers is hereby suspended. No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward. The Attorney General is hereby directed to prepare and submit legislation to this effect and develop a mechanism for structured and transparent contributions for public, charitable, and philanthropic purposes. These measures will be followed by changes in government that I will be making shortly.
We are determined to carry out this and other interventions to improve the quality, efficiency, and transparency in serving the people of Kenya and ensure that citizens receive maximum
Wamepatikana. Naam, huyo ni Rais William Ruto akizungumzia masuala kadha na mapendekezo ambayo anafikiria yatasaidia katika kutuliza hali nchini Kenya ambayo imekuwa na utata mkubwa kwa kama wiki tatu hivi. Vijana wamekuwa na vifua jasiri sana na kufanya mambo ambayo yametikisa ulimwengu mzima kwa shughuli hii ya wanaharakati wao. Kwa hivyo ndugu Mohamed Abdullahi, nataka kujua kutoka kwako, kwanza unaonaje hii hatua ambayo leo kumekuwa na misa na ibada ya kuangazia masuala ya vijana, kwamba kwa mara ya kwanza haya makanisa yanaamua kuwapa vijana jukwaa waombe, na hata hapo Katoliki wamefanya kitu wanasema sala ile ya novena. Watu ile rosari ni kitu muhimu sana katika kanisa Katoliki. Unachukuliaje haya masuala?
Asante sana ndugu Paul na Biswa. Nafikiri kwamba kanisa kwanza, haya makanisa mawili hayakuwa katika yale makanisa ambayo yanatuletea shida hapa nchini. Ni makanisa ambayo yalikuwa yanalinda heshima ya dini, na hata unamkumbuka yule provost alikuwa wa All Saints ambaye sasa yuko kule Uingereza, nimemsahau, Reverend ya Wainaina amezungumza sana, na pia kanisa la Katoliki limezungumza mara nyingi kuhusu uadilifu na halijaruhusu kutumiwa vibaya.
Naam. Wainaina. Naam. Naam.
Leo wameendeleza zaidi, lakini licha ya hayo Gen Z wametuamua watu wengi sana, sio hawa tu, wametugutua sote.
Naam.
Sote tumesisimuka kutokana na waliofanya.
Ndio.
Nadhani serikali imegutuka, na hivyo ndivyo maana rais mwenyewe kwa sasa ameanza kuchukua hatua za mwanzo mwanzo, na amesema ataongezea nyingine za kufanya mageuzi makubwa katika ada zetu mbaya za ufisadi, za ubinafsi, za ukabila, za upendeleo, za unyanyasi na kadhalika na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Na ada hizi, Paul, utakubaliana na mimi, hazikuanza na serikali hii. Tumekuwa na mila hii imekuwa kwa muda kwamba mambo fulani yanakubalika hivi hivi.
Ndio.
Kwa hiyo kanisa limegutuka, limepata msisimko mpya.
Naam. Naam.
Sisi tumepata msisimko mpya wote, wananchi wa kawaida wa vijana wametugutua.
Ndio.
Serikali imejua kwamba mambo si shwari tena, heka heka katika behewa la mizigo kama huwa wakati wote tunasema.
Ndio.
Kwa hiyo wamegutuka, na kwa hivyo makanisa haya yamechukua majukumu ambayo yanahitajika yachukuliwe nao.
Naam.
Na nawasifu hasa Bishop Askofu Mkuu Bishop Anyolo, Philip Peter Anyolo, Philip Anyolo amezungumza vizuri sana.
Peter Anyolo. Philip Kunradi. Naam.
Na unajua uzuri wa Gen Z na uzuri wa watu kama Archbishop Anyolo ni kwamba hawaungi chama chochote. Ni watu ambao wanazungumza kama sisi bila kuwa na chama chochote.
Ndio. Naam.
Mwisho, nafikiri wenzangu kabla hawajachangia, pia kuna masulia kwa upinzani. Upinzani wasije wakafanya ufidhuli kujiunga na Gen Z.
Da.
Wengine wamejaribu kwenda designer suit zao kwenda kuungana na vijana wa
Gen Z.
Gen Z. Haifai kabisa. Wenyewe kama kuna ufisadi pia wao ni sehemu moja ya ufisadi. Unajua kuingia katika chama cha upinzani kupata tiketi unapitia mambo mangapi? Sitasema yale ambayo unatakiwa kuipata ile tiketi tu.
Naam.
Ufisadi unaotokea ni mkubwa sana, na watu fulani lazima wale kabla hujapata hiyo tiketi hiyo. Tunajua hayo yote.
Naam.
Kwa hiyo ufisadi katika upinzani utoke. Tunataka pia upinzani utueleze kama vile serikali ilivyoeleza nini maoni yao, kwa mfano kuhusu mishahara ya wabunge.
Watuambie, je, wanakubali? Gen Z walisema, vijana hao wamesema walipwe 200,000, 200,000. Wao nini maoni yao? Hawataka endelee hivi hivi.
Kuhusiana na hiyo. Naam, asante, hiyo ni sehemu yako tangulizi. Amin Mwidau ambaye yuko Toronto, Canada, hali na namna gani? Na nilitaka sehemu yako tangulizi kuhusiana na suala hili la vijana wamekuwa leo na ibada katika makanisa ya All Saints na vile vile Holy Family Basilica. Unasemaje kwanza kuhusiana na suala hilo?
Asante Paul, nafikiri hiyo ni hiki tunachokiona leo ni dhihirisho la kutosha kwamba vijana hawa wanayo imani ambayo imebakia katika sehemu fulani ya jamii, kwa sababu yale yote ambayo yalikuwa yametokea katika wiki mbili zilizopita ni kuvunjika kwa imani na utendakazi wa serikali, kwamba vijana walikuwa hawana imani na serikali, hawana imani na bunge la kitaifa, hawana imani na mahakama katika masuala yote ya uendeshaji wa serikali. Lakini kitu ambacho kimejitokeza kwa leo ni kwamba iko chembechembe ya imani ambayo imebakia katika vijana hawa kwa kundi moja muhimu katika jamii ambalo ni kundi la dini. Na kama tunavyojua katika nchi, asilimia ya 80 ya Wakenya ni watu ambao wana umri wa chini ya miaka 35. Kwa hiyo hii ni sekta kubwa sana katika ni stakeholders wakubwa katika nchi, na hawana representation, hawana uwakilishi. Ukiangalia katika pengine katika cabinet ya Rais Ruto, sidhani kama kuna mtu yote ambaye yuko chini ya miaka 35. Ukiangalia katika mahakama pengine ni wachache ama hakuna kabisa mtu ambaye yuko chini ya miaka 35. Ukiangalia bungeni vile vile ni wao ni wachache katika wawakilishi ambao wako na umri kama huo. Kwa hiyo japokuwa hatima yao ndio ambayo kwamba inaangaliwa na inashughulikiwa na serikali, lakini hakuna uwakilishi wa aina yoyote. Kwa hiyo nafikiri kuungana kwao na wa viongozi wa imani ni dhihirisho ya kwamba bado kuna sehemu ya jamii ambayo kwamba wanayo imani nayo, ambayo pengine huenda ikawa ndio daraja ya kujaribu kutatua shida walizonazo baina yao na hizi pembe mbalimbali za serikali zikiwemo bunge, rais pamoja na mahakama.
Naam, tutarudi kwako kwa muda usiokuwa mrefu. Ndugu Abdullahi, kati ya mambo ambayo rais alipendekeza ni pamoja na kuhakikisha kwamba anaondoa mashirika 47 ambayo anafikiria anafanya kazi ambayo mashirika mengine yanafanya, na akasema kwamba atahakikisha wafanyikazi wanawekwa katika idara mbalimbali. Kwanza hii hatua ya kupunguza mashirika unasemaje kuhusiana na hilo?
Ni hatua nzuri sana. Nadhani ilizungumzwa katika kipindi hiki cha Kanda kwamba karibu kuna mashirika 250 hapa nchini, na mashirika mengine ni kama gari moja, motokaa moja ina madereva 6. Sasa watafanya kazi ipi? Umeona?
Naam.
Kwa hiyo ni hatua nzuri ambayo imechukuliwa na serikali, ingawaje kama unavyoelewa hapa Kenya siku hizi tumekuwa watu kila saa, unajua mawakili pia wameanza kutuchafua sana.
Naam.
Unajua ukizidi sana katika jambo fulani unaharibu pia.
Ndio.
Kwa hiyo hata sasa hivi sasa zianze kutokea tetesi kwamba hao wana haki na kwamba rais hana uwezo wa kuvunja haya mashirika. Ni lazima hilo jambo lifikishwe bungeni, na nadhani ataweza kufikisha bungeni na kupitisha. Pengine ataongezea, sasa ni 47, lakini pengine tunahitaji pengine zaidi ya hiyo. Wale ambao kusema kweli ukiangalia kabisa kwa undani ukaona kwamba haya mashirika hayafai. Na unajua kitu kimoja ambacho hawa Gen Z wanajua, au vijana wa Gen Z ni watu waliosoma, wanaelewa dunia nyingine inaendelea vipi, nchi ambazo zimeendelea.
Ndio.
Je, wanazo hizi kwangos wanaitwa quasi governmental organization or governmental organizations. Hizi zinafanya kazi kwa njia gani? Mara nyingi hizi commissions si mahali pa kutengeneza pesa. Mahali hii ni mtu kama wewe ulikuwa mtangazaji mashuhuri sana katika ile kamati kuu ya communication hapa nchini, unawekwa katika bodi, unapewa kidogo allowance ya mileage.
Naam.
Sio kwamba tunapokea mshahara mnono, unaenda pale kwa heshima zako.
Wewe ni mtu ambaye unaishi maisha yako mengine ambayo umefanya miaka mingi sana kazi, au uko tayari kujitolea kuchangia, si lazima upate pesa.
Ndio.
Sasa shida ndio hiyo iko, ni kwamba hizi bodi zimetengenezwa ni za bandia. Samahani kwa kusema hivi. Katika idara fulani kuna bodi 10 karibu, unashangaa. Na mwenyewe rais amekiri kwamba kuna
Mwingiliano wa kazi.
mwingiliano wa kazi hii, na tulikuwa tunajua.
Naam.
Uzuri wa mambo ni kwamba serikali inajua yote, hao viongozi wetu wanajua yote yanafanyika, ukora wote uliofanyika wanajua, watu waliopewa vibarua bandia wanajulikana wote.
Ndio.
Mimi nimesha kwenda kwa mmoja CS moja zamani, nilienda na jamaa mwingine, watu huko, mwanamke sekretari anapiga masimu tu, anacheza na game, mchezo tu, na bwana yuko pale, tumekaa naye, na nikajiuliza sasa hii mkutano huu utakwisha saa ngapi? Na ni ofisi ya serikali. 3 hours umekaa pale, kazi ni kunywa chai na mandazi tu. Hakuna kazi. Kwa hiyo kazi ambazo unajua shida iliyoko ni kwamba lazima tupunguze matumizi, na hakuna nyingine ya kupunguza matumizi bila ya kufanya mambo kama haya, kupunguza wale watu ambao wanashiriki katika mshahara wa taifa.
Naam. Ndio.
Unaona? Na mahali pengine ambapo ni muhimu sana, ambapo hapo pia upinzani unataka ufanye kazi, ni counties.
Ndio.
Unasikia sasa wanasema hivi kwamba corruption iko devolved, yani corruption
Iko imefika sana, imeshika mizizi kwenye counties.
imeteremka, imegatiliwa mpaka imeenda mpaka kwa counties.
Imegautuliwa.
Na unavyojua county nyingine ni za upinzani, wasiropokeropoke huko, waende wakatenyoroshe mambo huko.
Ndio.
Unasikia na wao kaunti zao zile ambazo zimeoza waende wakafanya mambo.
Naam.
Kwa hiyo na amesema kwamba ofisi yake atapunguza wafanyikazi wale. Haya mambo yote kwa ufupi, haya mambo yote Kenya najua, wataalamu wetu wanajua, uongozi wetu wanajua. Kuna mmoja jana nilikuwa nacheka sana, Sifuna alikuwa anazungumza, anasema amepewa ile credit tunafahamu ya kwenda expressway
Ya zaidi ya 300,000.
350,000. Anasema hata miaka 10 siwezi kumaliza. Unajua kwa nini? Bunge ilimega sehemu kubwa sana ya budget. Sasa wanashinda namna ya kutumia zile pesa. Wanasema bana, wewe una haja ya pesa zote. Fulani nani anataka pesa? Nani anakwenda? Sasa na watu wanakufa njaa, shule hazina malipo, madaktari wanashinda kulipwa, walimu wapi wanashinda kuandikwa.
Naam.
Sasa wale ambao tumewapatia kuangalia nchi, mali ya nchi, kuhifadhi mali ya nchi, ndio wamechukua mega chakula chote.
Naam.
Unajua ile methali ile ambayo kulikuwa na Count Dracula kule Romania.
Naam.
Umesha kusikia hicho kisa? Kulikuwa na mtoto wa mfalme anaitwa Count Dracula, na kazi yake ilikuwa kunyonya damu ya watoto usiku, anatoka yeye anapenda sana kunywa damu ya watoto.
Bado
Sasa wanasema Waingereza ni kama kumfanya Count Dracula kuwa in charge of the blood bank. Sasa ukimfanya yeye ndiye anaangalia ile hifadhi ya damu, na yeye ndiye mnyonyaji wa damu, si ni balaa?
hifadhi ya naam. Ndio.
Kwa hiyo tuna
Ndugu Amin, we unasemaje kuhusiana na hizi hatua za kimakusudi ambazo rais amechukua, moja ikiwa ni kwamba kupunguza washauri? Maanake nilikuuliza hili swali ukasema rais ndiye anawashauri washauri wake kusema mambo kwamba wapunguze hadi asilimia 50 hivi ya wafanyikazi ama washauri katika wizara mbalimbali serikali na watu wakubwa katika serikali. Unasemaje kuhusu hilo?
Unajua wazungu wasema there's no one single person with the monopoly of ideas, ama hakuna mtu hata mmoja pekee ambaye ana ukiritimba wa mawazo. Kwa hiyo ushauri, yani wakati huu uliofika wa sasa, kama rais alikuwa hawezi kupunguza au washauri wake siku za awali ama siku za mbeleni, wakati wa sasa, wakati uliofika ni kwamba lazima kuwe na akili nyingi za watu wengi kutoka sehemu mbalimbali. Ni kama vile nilivyosema, 80% ya Wakenya ni vijana chini ya miaka 35. Kwa hiyo katika kutoa maono yake ama sheria zake mpya, lazima angewashughulisha vijana hawa wakamweleza ni kitu gani ambacho kwa wanakitaka. Ukiangalia katika mijadala mingi utajua ya kwamba vijana walichotaka kikubwa ni kupunguzwa kwa gharama ya serikali, government expenditure.
Kuwekwa wazi mifumo ya fedha ya kiserikali ili kupunguza masuala ya rushwa. Vile vile kuwekeza katika sehemu kama vile ukulima, kuwekeza katika misingi kama vile ICT ambazo ndio nyenzo za wao kujiendeleza na maisha yao. Kwa hiyo rais kupunguza maadvisor, hiyo ni tone katika bahari, kwa sababu mishahara ya maadvisor hao japokuwa ni mikubwa, ni karibuni bilioni 1, lakini Rais Kenyatta aliwahi kusema kwamba 30% ya fedha za budget ya nchi zinaondoka ama zinapotea kupitia kwa rushwa. Kwa hiyo badala ya yeye kukata 15% ama 10% ya serikali, angeanza na kufanya ile wazungu wanaita radical surgery, apunguze 30% ya budget ya nchi, alafu baada ya hapo ndo aanze kupanga upya ni vitu gani ambao ni muhimu. Swala la CAS amelizungumzia akisema kwa sasa limewekwa kando. Hili si swala la kuweka kando, ni swala la kuondolewa. Lakini vile vile nafikiri vijana wangetumia fursa hii, kwa kimombo tunaita constitutional moment, wakati ambao fikra zao ni fikra za nchi zimeungana na zimelingana. Wasisubiri serikali ifanye mabadiliko. Vijana waweza kufanya referendum, waweza wakakusanya signature za watu zaidi ya milioni 2 ama milioni 5, alafu wakawekwa wakakusanyikana na mawakili na wengine wasomi wenye elimu ya mifumo ya kiserikali, wakaunda sheria ambazo kwamba zingeweza kudhibiti serikali zisitoke nje ya mipaka ya matumizi ya fedha ambayo ni ya kiholela. Kwa hiyo nafikiri rais amejaribu, lakini umuhimu zaidi ni kuwashughulisha vijana hawa na wanaharakati mbalimbali wa kijamii na kujaribu kuaddress ama kuyazungumzia masuala waliyoleta, na sio kuleta mageuzi ambayo kwamba yatakuwa ni ya kuridhisha watu kwa wiki mbili, alafu baada ya hapo serikali iendelee na mifumo yake ya rushwa kama ambapo ndio jambo linaloendelea kwa wakati wa sasa.
Naam, ndugu Abdullahi, kuna watu wengi wanadhania kwamba rais hakuridhisha Wakenya, manake walikuwa wanazungumza kwamba pengine hiyo siku aliyosema aliyotoa hayo mapendekezo angewafuta kazi baadhi ya mawaziri moja kwa moja ambao anahisi kwamba hawajafikia viwango vinavyohitajika kwa kazi, hawajawajibika, wengine baadhi wamehusishwa na sakata mbalimbali. Unasemaje kuhusu hilo?
Hiyo ni kweli kwamba watu walikuwa wanatarajia kwamba Mheshimiwa Rais angeweza kuwatimua mawaziri kadhaa. Wengine walikuwa wanasema kwamba wako 22 sasa, karibu 8 watimuliwe, wabakiwe 14. Na kama unavyokumbuka Profesa Philbert alisema hapa hapa kwamba Marekani ina mawaziri 15.
Naam.
Kwa nini? Ambaye ni nchi ambayo ina zaidi ya watu milioni 3. Unaona, ina mawaziri 15. Kwa hiyo hiyo itapunguza matumizi ya serikali kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sababu kumbuka, huyu waziri akitoka sio peke yake anatoka. Kuna msururu wa watu wanaopokea mishahara mrefu, ma directors, ma PS, manani manani, kaimu wa huyu, sekretari wa huyu, yani chungu nzima, wale wanaitwa paper pushers, wanaofikisha barua hii wanaandika note, kila mmoja anatia saini noted, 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 watu kama hayo.
Naam.
Umeona?
Naam.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo idara hizo zikifyekwa ni kwa manufaa ya wengi wananchi, ndipo hapo zahanati zitaweza kuangaliwa, ndivyo hivyo mashule yataweza kuangalia. Lakini watu wanatarajia, kwa sababu alisema katika hotuba yake, alisema hivi kwamba na mengi mengine atayafanya hivi karibuni kuhusu muundo wa serikali yake.
Hivi karibuni. Ndio.
Sasa tuna matarajio kwamba watu wengi wataambia hivi kwamba bwana, sikiza, haiwezekani, hii behewa limejaa, litazima, litazama.
Naam.
Unajua hii mashua hii itazama, kwa hiyo lazima uteremke bwana, ili nchi iweze kuendelea. Jambo moja ambalo ningependa kumwambia pengine ndugu yangu Amin Mwidau, yeye ni msomi na ni mtu ambaye ana utaalamu mkubwa kuliko mimi kuhusu mambo ya serikali, lakini Haya mambo ya kusema referendum kwa sasa mimi sioni inawezekana. Kwanza tume ile ya uchaguzi haipo. Pili, tunataka mageuzi, hatutaki mapinduzi. Mapinduzi ni hatari sana. Unaona, tunataka tuendelee na katiba hii, lakini ifuatwe. Unasikia, ulafi uende, upendeleo uende, kuchezea mali ya umma iondoke katika meza. Tunataka kwamba serikali iendeshwe kihalali vile serikali zinavyoendeshwa kule ng'ambo.
Naam.
Hatutaki kama zile nchi ambazo zimeendelea. Kama Churchill alivyosema yule Mwingereza, mtawala wa Uingereza, kwamba udemokrasia si kamilifu, lakini hatuna mpango mzuri kuliko huo, nidhamu iliyo nzuri kuliko demokrasia.
Waziri mkuu wa Uingereza,
Lakini si kamilifu, ina makosa yake hapa na pale, sio kamili. Lakini sasa tunachohitaji ni kwamba serikali, hatutaki mageuzi ya mapinduzi. Mapinduzi, mimi na wewe Bwana Nabiswa tumekuwa katika nchi nyingi, tumeripoti, unasikia, tumekwenda Afrika ya Kati, Afrika ya Kusini, Namibia, wapi, nchi nyingi kusini mwa Afrika, na tunajua mapinduzi na athari yake.
Naam.
Tunaweza kuja kupoteza kila kitu. Mpango huu wa referendum ni mzuri ufanyike, lakini shida tena ingine ambayo iko mpaka sasa hivi, hawa vijana hawana na structure, uongozi ni kitu ambacho amorphous, ambayo
Naam, haijulikani kiongozi. Naam.
haina uongozi, haina nidhamu, ni kitu ambacho ni mwamko, na hii ndio nguvu yake, ni mwamko wa vijana kuwapasha wengine, navyoona kwamba washike line, upinzani ushike line yake, serikali ishike line, sisi wa raia wa kawaida, kwa sababu wacha nikwambie kitu kingine, ufisadi mwingi hawezi kufanyika bila wafanyabiashara. Wafanyabiashara pia wawe na adabu, waache mambo ya kuongana ongana. Unajua, si mara nyingi watu wanalaumu wanasiasa tu peke yake, lakini hata majaji wajiulize, jamani, huu mshahara tunapokea ni wa haki? Hii nchi yetu tunaweza kubeba mzigo huu? Mawakili waulize zile fees wanazochukua kweli, yani si it takes two to tango, si peke yao tu hawa watu wa serikali ambao wanatakiwa kutengeneza nidhamu. Mwisho, unajua hii kazi si kazi rahisi. Magufuli alijaribu kupigana na ufisadi nchini Tanzania, na ni kazi ngumu sana, kwa sababu sisi baada ya 1966 aliposema Jaramogi Odinga not yet uhuru, akaandika kile kitabu na akaanzisha chama cha KPU, na ulafi ulipoanza na wizi ulipoanza na udanganyifu ulivyoanza, sasa ni karibu miaka 60. Mambo yote yaliyofanyika miaka hiyo kuyaondoa, imekuwa tabia. Wacha nikwambie bwana, nchi imeharibika. Usifikiri kwamba ni huko kwa wanasiasa tu peke yake. Huwezi hata kuandika kazi, mtu kuandikwa kazi ni lazima ahongane. Hiyo inajulikana, kila mtu anajua.
Naam.
Zamani sisi tulivyokuwa hapo, una apply kazi unaipata ile kazi au unaikosa. Siku hizi hakuna. Mtoto anakuja kwako ana madigrii zake, anakwambia mzee, unajua bila kunishika mkono sitaweza kupasua. Wanasema kupasua,
Ama kutoboa.
kutoboa, kutoboa. Sitaweza. Hilo ndio hiyo expression yao mpya.
Naam.
Wasema mzee, unajua hapa mimi bila kushikwa, hizi shahada zangu ziko hapa.
Naam. Ndio.
Ne? Lakini siwezi kutoboa bila ya kusaidiwa na wewe na mtu ambaye unamfahamu, si fulani mwanasiasa ni rafiki yako, si fulani ni rafiki yako, mbona usiongee naye? Sasa kwa ufupi, neno la mwisho ni kwamba nchi inataka program mpya, na hiyo program inaweza kuongozwa tu na Mheshimiwa Ruto. Ana nafasi kubwa sana ya kusema jamani, let's begin on a new chapter.
Naam. Ndugu Mwidau, mzee hapa anaona kama umekuja na ngware sana, umecheza ngware, unasema kwamba mambo ya kwende haraka haraka, tutakwenda pole pole, kwamba kuna mambo mengi, kuna viunzi na vizuizi vingi kuweza kuwafikia haya mambo unayosema. Mathalan hatuna tume huru ya uchaguzi na mipaka ambayo iko kamili na kadhalika. Kuna vitu vingi, kuna vizuizi na vikwamizi vingi katika shughuli hii. We unasemaje kuhusiana na hilo kwanza, kwamba tufanyaje kwanza hivi vizuizi ambavyo viko vitoke kwanza kabla mchakato wa sheria uanze?
Wajua, mimi nakubaliana 100% na Mzee Abdullahi kwamba tunachotaka katika nchi ni mabadiliko ya utawala, sio mabadiliko ya serikali. Na mabadiliko ya utawala ni ile kugeuza ile mifumo. Na sababu ya ku recommend referendum ni kwamba wakereketwa wanaweza kufanya kazi na serikali pamoja na serikali ya Rais Ruto kujaribu kuleta mageuzi fulani ya kikatiba, kwa mfano kuiondoa CDF kutoka mikono ya wabunge na kuiweka kwenye mfuko wa serikali za county government. Hili ni swali ambalo ni teti sana, ambalo kwamba ikiwa rais atajaribu kulifanya peke yake atapata resistance kubwa sana, pressure kubwa kutoka kwa wabunge. Kwa hiyo kuna mambo fulani ambayo kikatiba akitaka kuyabadilisha atapata msukumo mkubwa kutoka kwa wanasiasa, na kwa vile yeye ni mtu mwenye kutegemea kuchaguliwa katika kura itakokuja ya 2027, itakuwa ni vigumu kwake yeye kuifanya peke yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya mabadiliko lazima atahitaji kuyafanya akishirikiana na wananchi, na njia ya pekee wananchi kushughulika ama kuhusika katika maamuzi ni kupitia kwa mfumo wa referendum. Na nafikiri si lazima ifanywe wiki ijayo ama mwezi ujao. Rais hivi tayari anayo bill ama sheria ambayo kwamba aweza akaitia signature ukaanza mchakato wa kuchagua makomishina wapya wa IEBC, na pia wakitakapochaguliwa wasichaguliwe kwenye mifumo ya kikabila, kwa sababu hiyo ndio shida kubwa ya Kenya. Kenya leo ukiangalia rais anatoka Rift Valley, makamu anatoka Central Kenya, ukiangalia kiongozi mkuu anatoka Western Kenya, speaker wa bunge anatoka Western Kenya, mkubwa wa majority parliament anatoka Central Kenya, chairman wa finance anatoka Central Kenya, chairman wa budget anatoka Central Kenya. Kenya ni more than three tribes. Ikiwa atawashirikisha kila Wakenya, na wako Wakenya waliosoma kutoka katika maeneo mbalimbali ya nchi hii, wako Wakenya wenye ujuzi wako sehemu mbalimbali, ikiwemo walioko nje pia, ambao waweza wakaja kama Mzee Abdullahi alivyosema, si kutaka kujilimbikizia pesa, lakini kujaribu kusaidia. Hii tunaita brain gain. To hivi sasa tulichonacho ni brain drain. Wakenya waliosoma wamekwenda nje kwa sababu mbalimbali kwenda kufanya kazi, lakini experience walizonazo waweza wakazileta ndani ya nchi na zikafaidika katika nchi kuleta mageuzi na pengine kitu chingine katika sekta kama vile ya mahakama. Ni wakati mwafaka, lazima Kenya nayo ikubali kuruhusu majaji ama mawakili wenye kutoka nchi zingine za Commonwealth waje fanya kazi katika nchi yetu, kwa sababu mahakama ni sehemu moja ambayo kwamba imekuwa ni let down. Kuna rushwa ya hali ya juu. Ikiwa wewe una pesa za kutosha, basi kesi yako itaamuliwa kulingana na matakwa yako. Lakini muhimu ni kwamba vijana waweza wakamsaidia rais kwa kutambua baadhi ya sehemu za kisheria ambazo zinahitaji kubadilishwa, ambazo pengine zitakuwa ni ngumu kwa sasa kuwashughulisha wabunge katika mchakato kama huo. Na kama tunavyojua katiba ya Kenya yasema nguvu za kikatiba ziko katika mikono ya wananchi, na nguvu hizi zimekuwa donated kwa rais, mahakama na bunge. Na Wakenya wanaamua katika masuala ya nchi kupitia kwa viongozi wao waliowachagua ama wao wenyewe kupitia kwa mfumo wa referendum. Kwa hiyo kuna vipengele fulani, constitutionalism tumeijaribu kwa zaidi ya miaka 10, lakini kuna vipengele fulani vinavyotoa nafasi kwa viongozi wa siasa kufuja mali ya umma na kufanya wale wanayotaka bila kuwa na kipimo cha aina yote. Na mojawapo nafikiri ambayo ni shimo kubwa sana ni CDF, na nazidi kurejelea mara nyingi sana kwa sababu kazi ya mbunge ni kuwakilisha wananchi na kutunga sheria, sio kuangalia rasilimali za serikali katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika nchi.
Naam, asante sana. Ndugu Abdullahi, kuna hili swala na amelizungumzia la CDF. Hata maseneta wamesema ikiwezekana kwamba hizo fedha ziondolewe ama serikali ilipe moja kwa moja kwa shule, sana sana hizo ambazo zilikuwa zinakwenda kwa kuhifadhi, kushughulikia masuala ya elimu, kwamba wafanye elimu kwa mfano shule ya upili kuwa bila malipo, alafu hizo fedha zitoke kwa serikali kuu moja kwa moja kuliko zipitie mahali kwingine kwanza ndio zisambazwe kwa wabunge.
Kwa sababu anaona pia hiyo ni inatumiwa kama chambo ya kujijenga kwa wabunge. Hata wabunge wengine wanasema kabla wakupatie nafasi wanauliza kitambulisho chako ni cha eneo bunge hili na kadhalika, ulinipigia kura ndio upatiwe hizo fedha. Kuna madai kama hayo.
CDF au ule mchango wa serikali anayopewa mjumbe wa bunge, Constituency Development Fund inaitwa, ambayo siku hizi hulipia karo mara nyingi na hizo mbinu zinatumiwa, ni nidhamu ambayo imetokana tu na zile fikra za kiwiziwizi zilizobuniwa hapa nchini.
Yeah. Ndio.
Kuna watu hapa wamebuni mambo mengi sana. Ukiangalia haki ya mbunge aliyojipitishia, hata Malema alikuja hapa akashangaa na hawa wabunge wangu. Si unajua huyu bwana Dr. Mwidau amesema kuhusu hiyo, ni kweli yake kabisa. Ni mfumo ambao kazi ya shule na nini, hiyo ni kazi inafaa kutekelezwa na District Education Board, ilikuwa zamani inaitwa DEB, unaona? District Education Board, DEB, unaona, ndio ilikuwa ikiendesha shughuli kama hizo. Na vile vile kulikuwa kuna wizara nzima ya elimu ambayo inaweza kutekeleza haya mambo, kuwasaidia karo wale watoto ambao wanatoka katika family ambao hawajiwezi, wachochole, hao wanaweza kusaidiwa kupitia njia hiyo.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo na mpaka sasa kitu kimoja ambacho mwamko huu wa vijana umeleta, wabunge wengi wanasema chukueni hizi pesa bwana, sisi mmetukana, lakini kuna wengine wanang'ang'ania hizo pesa kwa sababu zile ambazo ulieleza inawapatia nguvu zaidi za kisiasa, kama mimi nimekusaidia fulani, kama yeye amekusaidia, hizi pesa za serikali, lakini anazitumia kama zake. Mi nienda kwa mjumbe mmoja kumtafutia mtoto mmoja maskini, kupata ile fomu ilikuwa ngumu, nikaachana naye, nikaambia basi nitakulipia mimi. Kuna mtoto mmoja alikuwa maskini kabisa. Huyo mjumbe sijui alikuwa anipendi sijui nini. Unaona? Nikamwacha, na alikuwa kijana mmoja ambaye tulimlea hapa. Akaniletea kelele hata ofisi yake, namwambia bwana niletee fomu nijaze tu. Kuipata ile fomu ni kazi. Ni mpaka niwe muhafidhina, ile neno ulilotumia.
Conservative.
Wale ambao wanamfuata yeye. Unasema yes bwana. Kama huwezi mheshimiwa, kama usimama basi inakuwa ni shida. Na kwa hiyo hiyo ni kweli yake. Hii ni kitu kimoja kiondolewe, kirudishwe katika zile idara ambayo idara ya elimu irudishwe katika DAB ilikuwepo zamani, District Education Board, ambayo ilikuwa inaangalia maslahi ya watu wote. Hivyo ndio watu walivyoelimika. Na kitu cha mwisho ni kwamba shida kubwa ambayo tunayo, na huwa napenda kusisitiza hapa, ni bunge letu. Bunge letu kuna uovu mwingi. Wabunge wanaanza kupiga kelele sawa, wanaanza kusema hivi, msitongezee mshahara, tumetosheka. Si unaona sasa wanaanza mambo kama hayo. Hii ni kutana na vijana hawa wameamsha, na hawa vijana wanaangalia zile bajeti, wanazijua zile pesa ambazo wamejipangia hawa jamaa na vile ambavyo wameona tumefika. Kwa hiyo nakubaliana na Dr. Mwidau kuhusu hii CDF.
Bwana Mwidau, kuna hili swala la bunge na vile vile ndugu Abdullahi amesema mambo ya CDF, lakini vile vile kuna hili swala ambalo limeonekana kama ni pengine unafiki, kwa sababu wabunge wote na maseneta wote wakati huu wanasema kwamba hata sisi mishahara yetu irejeshwe, ipunguzwe. Kwa hivyo kila mtu sasa wanaanza kutoa siri ambazo zilikuwa kwamba tumekuwa tunapewa mafuta kiasi fulani na kadhalika, tunaona saizi haifai, na miaka miwili imepita tayari tangu waingie kwa bunge kwa maana ya wapinzani na vile vile wa serikali. Unasemaje kuhusiana na swala hilo?
Nafikiri uhalisia wa mambo umewakabili, na wanachoona ni kwamba kuna hatari kubwa ya utawala wao kuendelea ama utawala wao kumalizika. Kwa hiyo kila mmoja yuamsema mwenzake katika hali ya kujaribu kujinusuru, lakini pressure ama shinikizo hili la vijana litakapokuwa limepungua, nafikiri wataendelea na mifumo yao ile ile, kwa sababu pesa wanazipata ndizo zinazowafanya wawe na kiburi, na ndizo zinazowafanya wakandamize wa Kenya, na ndizo zinazowafanya kwamba wafanye maamuzi bila ya kusikia matakwa na vilio vya maskini wengi wenye kulipa kodi na wenye kupata misuko misuko mingi sana ya kiafya, ya kielimu na ya kimaisha kwa jumla.
Okay. Na bado kwa hilo swala leo tumeulizwa na ama tumesikia Askofu Anyolo akisema baadhi ya mambo ambayo wanatakiwa kufanya maafisa wa polisi ni kuwachilia watu ambao wamedaiwa kutekwa nyara na kadhalika. Wanasema kwamba pengine na vyombo vya usalama. Wewe unasemaje kuhusiana na hilo swala la madai ya utekaji nyara kwa vijana ama washiriki wa maandamano haya?
Nafikiri huo ni mwendelezo wa siasa mbaya na kutojali utamaduni wa kikatiba, na nafikiri haya ni mambo ambayo kwamba yaliendelea kabla ya katiba ya 2010 kuletwa, na wananchi wengi walikuwa matumaini yao ni kwamba kutakuwa na utaratibu wa uhuru, na tuliona wakati wa kipindi cha Rais Kibaki, japokuwa alikuwa akikejeliwa, akitukanwa, lakini alikuwa ni mtulivu na mnyenyekevu, hakuweka mtu yoyote ndani wala hakumtukana mtu yoyote. Yeye aliendelea na utaratibu wake wa sera zake za kiuchumi na za kitawala. Kwa hiyo nafikiri wazungu wasema lazima ukiwa ni kiongozi ama ukiwa mzazi lazima uwe na thick skin, lazima uwe na nguvu, uwe na ngozi nzito. Kwa hiyo ukubwa ni jaa, kila kitu utaletewa juu yako. Kwa hiyo ikiwa kuna vijana ambao kwamba wanakupinga ama wanaleta matamshi ambayo kwamba hayakuridhishi, wakiwa wako ndani ya misingi ya kikatiba, hawako nje ya misingi ya kikatiba, na wanalolofanya zaidi ni siasa, basi itabidi uwe na utulivu na unyenyekevu wa kuweza kusikia wanachokisema, sio vitendo wanavyovifanya. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu sana ikiwa Rais Ruto ataendelea mbele na apate aina yoyote ya kuaminiwa ama kuwa na confidence na wananchi wake, itabidi kila mtu aliyeshikwa katika harakati hizi za maandamano awachiliwe huru, na serikali ikome na tabia za kubuni mashtaka ambayo kwamba hayana misingi ya kikatiba, kwa sababu hiyo ita erode confidence ya wananchi katika utawala wake na serikali kwa jumla.
Naam. Ndugu Abdullahi, kati ya mambo ambayo alifanya rais ni kwamba deni la Kenya inaonekana ni jambo ambalo limekuwa linazungumziwa sana. Amesema kwamba lazima pawe na dharura ya kuangalia ama kuchunguza kiwango cha madeni imelipwa kufikia wapi na kadhalika, na amebuni kamati ya watu kadhaa kushughulikia swala hilo, na hata mmoja ambaye alikuwa katika kamati hiyo ni rais wa shirika la mawakili nchini na amekataa, amesema kwamba itakuwa ni mgongano wa kimaslahi, conflict of interest, kwa sababu yeye amekuwa anashughulika na haya mambo ya kuangalia dhuluma ambazo polisi wanatendea vijana na kadhalika, na pia kwamba hiyo kazi inatakiwa ifanywe na mkaguzi mkuu wa fedha za serikali, Auditor General, kwa sababu anaangalia kila wakati viwango vya fedha ambavyo mnamiliki, viwango vya fedha ambazo zinatoka nje, miongoni mwa mambo mengine. Unasemaje kuhusu kubuni hiyo kamati? Alafu vile vile kuna kamati nyingine ambayo inatakiwa kuangalia masuala katika afya, na hizi zote watu wanasema ni gharama kwa sababu watu hawakai katika kamati hivyo hivyo tu. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Naam, ni vile ulivyoeleza kwa ufupi ni kama hivyo. Jambo la kwanza ambalo kwa kumalizia yale aliyosema Dr. Mwidau ni kwamba serikali hii watu wanatoka kutoka kwenye serikali wazi na sio janja janja, si kufanya ujanja ujanja eti kwamba kujaribu kupumbaza watu. Kuja na mikakati ambayo ni rasmi ambayo itaweza kuondoa shaka yoyote kwamba utawala unafanyika vibaya. Unaona? Kuhusu hayo uliouliza ni kwamba hoja ni hizo hizo kwamba kamati hii ambayo imebuniwa ya kuangalia madeni wanasema kwamba kuna ofisi ile ya mkaguzi mkuu, wahasibu wako, Idara ziko nyingi zinazohusika na hayo mambo, kwa nini hawakupewa?
Mm.
Mimi nimejiuliza nikaona kwamba pengine rais amepewa ushauri, akaambiwa, sikiza wewe, ukitoa ukiambia idara hizi za serikali zitoe, itaonekana kwamba serikali ndio imeshinikiza. Tafuta bodi ambayo ina watu kutoka nchi sehemu ambazo zinajulikana ni za upinzani,
Mm. Mm.
waende wakaangalie nani alichukua hii deni hii, wadhihirishe ni nani aliyechukua hizi deni, ili isiyo wewe propaganda yako.
Mm.
Kitu kimoja ambaye lazima umsifu Bwana Ruto, lazima umpatie kitu sifa yake, ni kwamba katika wakati wote akiitetea serikali yake hajalaumu ile serikali ya zamani,
Mm. Mm.
hajasema hawa ndio wamechukua madeni, hao ndio walitumbukizwa katika ile dubu tumeshindwa kutoka.
Mm. Lakini makamu wake amekuwa anasema hivyo na ni serikali moja.
Makao yake, lakini ni mtu wa serikali nyingine, sio nyingine. Lakini yani nazungumza mimi, nimesema, nimetaja rais mwenyewe.
Naam.
Yeye mwenyewe katika zile hotuba zake kubwa hajazungumzia hayo mambo, hajalaumu watu wa huko nyuma. Kwa hiyo hii kamati ikija na ripoti, kwa sababu kuna jambo moja ambalo mpaka sasa hatulijui, na hii ndio kamati kama hii inaweza kuja kufanya. Watu wengi wanasema kwamba pesa zimekopwa lakini zimeibiwa, na mhasibu mkuu hajatuletea ripoti hiyo. Hiyo ndio tuhuma ya wananchi, wanasema hizi pesa wanazikopa, Eurobond ilikopwa ikaliwa na watu,
Mm. Mm. Hata wengine wanasema hazikufika Kenya.
hazikufika Kenya, zilibakia kule Dubai.
Naam.
Kutoka Ulaya ikaenda Dubai. Sasa uhakika unaweza kutoka kwenye kamati kama hii. Kwa hiyo hii kamati ambayo imebuniwa rais ina uzuri wake na ubaya wake, ambaye ni duplication, yani ni kuongezea tu matumizi, kubuni kamati nyingine. Hiyo kamati sijui walipewa muda gani wa kuleta ripoti yao,
Nafikia miezi 3.
miezi 3, si mbaya, miezi 3 ni miezi 3, sio muda mrefu.
Naam.
Kwa hiyo kwenda kuangalia hasa kina cha nini, na nafikiri mimi hivyo ndio nilikuwa nafikiria, lakini yale ambayo yamesemwa na wataalamu na watu walioweko pale bwana, ni wanauchumi wakubwa ambao wameikosoa serikali sana, kama yule ambaye ni secretary wa kamati yule Dr.
Mm.
Mburugu anaitwa nani, alikuwa ameikosoa sana serikali, alikosoa sana ule mswada wa ushuru wa kodi, alikosoa sana.
Mm. Mm.
Nimemsikiza kwenye vipindi vingi akikosoa serikali kwa kuchukua hatua ambazo hazifai, umeona. Kwa hiyo wale watu walioko pale, baadhi yao ni watu wenye ujuzi ambao wanategemea kwamba wakichunguza hakuna hasara.
Mm. Mm. Naam. Ndugu Mwidau, we hizi kamati unazionaje ambazo zinabuniwa kusaidia serikali pamoja na ile ya afya ambayo inatakiwa kuangalia NHIF na ili shirika lingine ambalo linatakiwa kufanya kazi kama hiyo na kadhalika. Unasemaje?
Pengine nitaanza kwa kichekesho kwamba wakati zamani watu walikuwa wakifanya maskhara wakisema Nyerere aliambiwa wakati mmoja kwamba nchi yake ina kamati nyingi sana, akasema basi ataunda kamati kuchunguza kwa nini kuna kamati nyingi. Sasa nafikiri sasa haya masuala ya kamati ni masuala ya vichekesho, kwa sababu tukiangalia kwa mfano swala la deni la nchi, ofisi ya Auditor General ile, Office of the Auditor General, huyu ni mfanyakazi wa serikali ambaye kila mwaka hufanya utaratibu wa kufanya audit, kuangalia matumizi ya serikali na akaeleza kinaga ubaga. Kwa hiyo kitu muhimu kilichoko ni kwamba apewe nguvu yeye za kurecommend mashtaka. Atakapopata kwamba kuna makosa asipeleke bunge tu kusema kuna makosa, lazima aende bunge akaeleze makosa yako mahali gani, lakini pia awe na nguvu za kuchukua hatua ya kupeleka mashtaka moja kwa moja kwa kiongozi wa mashtaka. Lakini pia ukiangalia kwa upande mwingine, hizi kamati zilizoundwa zimeundwa kwa misingi gani? Mwangalie mwenyekiti wa hiyo kamati ni nani, wasikia? Alafu ikiwa itabidi uchukue kamati ambayo kwamba itakuwa wananchi watakuwa na imani nao, Na swala lililoko ni la afya, tafuta madaktari wenye kuhusika na afya, ama wizara ya afya ichukue na pengine na wajuzi ambao wametoka nje ya serikali. Ikiwa ni swala la fedha, nenda katika mashirika ya uhasibu. Kuna yako mengi ulimwenguni ambayo yanapatikana katika Kenya. Tafuta watu ambao wana confidence ya wananchi ili wapate kuchunguza kwa muda mfupi, alafu watoe taarifa ambazo kwamba zitatendewa kazi. Lakini ikiwa ni masuala ya kuunda kamati, ziliundwa Ndung'u Commission of Inquiry, wananchi mpaka leo hatujui namna gani. Zimeundwa commission nyingi sana, mwishowe rais huangalia ni kitu gani ambacho kina manufaa kwake yeye na kama kitakuwa na athari kwake yeye, alafu mwisho ataichukua ripoti aiweke kwenye desk. Kwa hiyo ziko ripoti nyingi za commission nyingi ambazo zina vumbi jingi sana. Kwa hiyo sioni umuhimu wa kufanya diversion kwa masuala yaliyoko. Umuhimu ni kuangalia ni vitu gani hawa vijana wanavyotaka. Vijana wanachotaka ni kupunguza matumizi ya serikali. Rais ana uwezo wa kupunguza matumizi ya serikali. Jambo lingine ni kujaribu kuwekea nyenzo za kimaisha, vile kwa mfano mifumo ya ICT, wapewe nafasi waondolewe zile kodi ambazo kwamba zingekuwa zinawaregesha nyuma. Serikali kuwekeza katika sehemu kama vile kilimo, serikali kuwekeza katika sehemu ya miundombinu ambayo itatengeneza manufacturing ama viwanda. Haya ndio mambo wananchi wanayotaka, lakini haya mambo mengine yote yanayoletwa na serikali ni njia moja ama nyingine ya kufuja mali. Lakini pia nikimalizia, nitazungumzia lile swala kwa nini pengine rais wa shirika la mawakili amekataa katika kujiingiza katika tume aliyechaguliwa. Nafikiri wakati umefika ambapo kwamba rais kabla hajataja mtu awe anafanya consultation na watu, anakwenda kashauriana nao, likaonekana kama hili jambo ambalo kwamba anataka kulifanya ni mwafaka ama la. Juzi tumeona Uingereza hapa, waziri mkuu alipochaguliwa tuliona watu mbalimbali wabunge wakienda katika ofisi yake kabla hawajatangazwa kwamba ni mawaziri. Hiyo ni mojawapo ya njia ya kujaribu kuwashauri. Je, nimekuchagua wewe waziri wa mambo ya nchi za nje, je, waiweza ama kwa wakati huo ni mzuri ama masuala ya kifamilia itakuwa ni pingamizi? Kwa hiyo nafikiri lazima hata kama rais amepewa ushauri na ushauri wake, lazima ikiwa kuna mtu ataka kumchagua katika wadhifa wa muhimu wa kiserikali, awasiliane naye, ashauriane naye, wakubaliane, kwa sababu hili jambo ambalo linatokea, rais anachagua na mtu siku ya pili anakataa, mwishowe inavunja imani kwa wananchi na serikali yao, na vile vile inaonekana pengine kuna tishio fulani ambalo lililoko hapa ndani yake. Kwa hiyo lazima kuwe na uwazi, kuwe na ushirikiano, lakini masuala ya tume nyingi, hata tume zikifanyika ziwe ni za muhimu, na zikiwa ni za muhimu, wanaochaguliwa wazingatie misingi ya uwezo wa utendaji kazi na pia makabila, kwamba utafute kila watu kutoka sehemu mbalimbali. Si lazima kila siku ikiwa waziri ni kabila moja, permanent secretary ni kabila lingine. Ukiangalia yote na katika tume pia ni mama swala ni hayo hayo. Jambo huu ni wakati mwafaka kwa rais kuutumia kujaribu kuleta mabadiliko ambayo kwamba yatasaidia nchi na yatasaidia serikali yake. Na ajaribu, kama nilivyosema, hakuna monopoli ya mawazo ya mtu mmoja. Kuna watu wengi ambao wana fikra nyingi. Kuna kina Dr. Monda leo wako New York, kuna kina Profesa Namwamba wako Marekani. Angewatumia hizi akili zao, wasikia, they'll be more than happy to contribute to the country. Si kwamba wataka pesa, wasikia, haja yao muhimu ni kwamba tutumie kile tunachokiita brain gain. Tutumie wale wa Kenya waliokwenda nje wakapata ujuzi, watumie ujuzi walionao kujaribu kupeleka mbele maslahi ya Wakenya. Wakati ulioko ni mchache kwa sababu idadi kubwa ya Wakenya, 80% ni vijana, na serikali isipofanya mabadiliko yanayokubalika na wengi, basi kutakuwa na matatizo mengi sana wakati tukiwa tunaenda mbele.
Ndugu Abdullahi, kuna ile swala la umri wa kustaafu. Rais amesema kwamba kama umefika miaka 60 na wewe ni mfanyikazi wa umma unatakiwa uondoke ofisini wakati huu. Na watu wamesema kwamba watu wengi ambao wamechaguliwa na kuteuliwa na rais katika siku za hivi karibuni, wengi wao tu wanapita hiyo miaka.
60 na kadhalika. Unasemaje kwanza kuhusiana na hilo swala kwamba wale wazee waondoke ili vijana pia wapate kazi?
Ndio inafaa hivyo kabisa. Huo ni mkataba. Mtu kisha kufika miaka ya 80, 60 uondoke kazini, isipokuwa pengine majaji, sijui
Majaji na maprofesa
maprofesa hao wanakubaliwa kuendelea mpaka miaka 70 na kitu.
70 na
Naam. Kwa hiyo hii ni mkataba ambao uko hapo, na kumekuwa na tabia mbaya sana kwamba huyu mtu huyu amestaafu, miaka yake 60 imemalizika, unasikia amefanya chairman wa bodi fulani. Ala, vipi huyu mtu amestaafu vipi? Si ulisema jana amestaafu, sasa tena anafanya chama. Huu upendeleo umeendelea kwa muda mrefu. Wengine wanakuwa mabalozi, wengine wanaongezewa muda na rais, na watu wengine hawana kazi. Huyu mtu amesha kutumika muda wake, na kama anakwenda kufanya kutumikia serikali, kwenda kufanya kazi katika bodi, basi aende akafanya kazi, lakini bila mshahara. Hizi bodi nyingi zinatakiwa watu ambao wamestaafu, wana ujuzi, okay, sawa hiyo, lakini sio kwamba tena aenda kaanzishe tena mshahara mpya na Prado mpya na gari ya gharama kubwa na afisi kubwa ambayo imewekwa makochi makubwa makubwa na wafanyikazi kadha wa kadha chini yake. Hiyo haifai. Nadhani wanasema, unajua, tumekuwa litigious, tumekuwa watu wa kushtakiana sana, hakuna mtu anaridhika na chochote. Nimesoma mahali fulani kwamba kuna wengine wanataka kwenda mahakamani kwamba eti leba, sheria za leba zinawaruhusu waendelee zaidi. Ala, kuna mkataba bwana wa miaka 60, hakuna sheria.
Naam.
Kama ingekuwa 55, wanajeshi nafikiri ni 55.
Naam.
Umefika wakati ule, wakati ule umefika kwisha. Hivyo ndio dunia nzima, wakati wako ushafika, hakuna mambo ya kung'ang'ania ofisi tena, uondoke uende ukafanya mambo mengine ya heri kwa taifa. Kama unataka kuitumikia taifa, si lazima uwe katika serikali. Unaweza kuanzisha charity yako mahali pa kuwafadhili watu kama una pesa. Unaweza kutoa akili yako ukajiunga na charity fulani, ukasema nitafanya kazi hapo bure, jamani, niwasaidie katika kazi. Hivi ndio nchi zinavyoendelea, nchi za ulimwengu ambao watu wanapoendelea ni kwamba mtu akisha kutoka mahali fulani anaenda mahali pengine, anapeleka ujuzi wake wa management kwa mfano, kwenda kuisaidia kijiji chake, kuona jamani, hapo mnavyofanya sio hivyo, hivi ndivyo inafaa maoni. Hiyo ni pesa anachangia. Lakini ni kitu kizuri kwa wale. Nimeshangaa kwamba kuna watu ambao kweli walikuwa umri wa miaka 60 na bado wako 450 hivi.
Wako wengi tu na ndugu Mwidau, nataka uchangie hili manake hata mkuu wa utumishi wa umma aliye pia katibu wa baraza la mawaziri ana zaidi ya miaka 60 na hili utekelezaji huu inatakiwa yeye aongoze mchakato huu. Unasemaje kuhusiana na hilo? Rais alisema haya mambo bila kufikiria baadhi ya watu ambao wako karibu naye ambao wamepitisha huo umri na pengine itazua vurugu sana miongoni mwa yale makundi yao ya kikazi, zile circles. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Nafikiri hiyo ni evolutionary political garbage ambayo tuko nayo. Ni kwamba tuna watu ambao kwamba wamejikita katika serikali kama kupe bila kutoa nafasi kwa watu wengine ambao kwamba wanakuja chini yao kuchukua nafasi hizo na kuendeleza fikra na utawala tofauti. Kama nilivyoanza kusema kwamba asilimia ya raia wa Kenya, asilimia 80 ya raia wa Kenya ni vijana chini ya miaka 35. Kwa hiyo ikiwa wale watu ambao wana miaka 65, wana miaka 60 watazidi kukaa katika viti kama vile, wakati ambapo nchi kama Ufaransa leo wana kiongozi ambaye yuko chini, prime minister yuko na umri wa chini ya miaka 40. Rais wao alipoingia kwenye urais alikuwa chini ya miaka 50 ama 40. Sisi bado tumekaa na watu ambao kwamba wana miaka 80 katika serikali, 75 kwenye serikali. Hiyo yadhihirisha kwamba hatuna mipangilio ya rasilimali watu, kwa sababu iko katika mipangilio ya rasilimali watu kitu ambacho tunakiita succession management. Ni kwamba ukitarajia kwamba miaka 5 inayokuja Hawa makatibu wakuu watakuwa wamekuwa ni watu wazima. Kwa hiyo lazima tutafute vijana ambao kwamba tunawatayarisha ama tunawapika, siku za mbeleni watachukua mamlaka haya. Kwa hiyo yamaanisha kwamba hii peke yake ni indictment ama ni shtumu kubwa sana kwa serikali kwamba hawana mipangilio yoyote kuhusu utendaji kazi ama kuhusu wafanyakazi katika serikali yake. Ingelikuwa wanao, basi wangelikuwa nafasi zile zimepewa vijana. Lakini pia inadhihirisha kwamba ni masuala ya kikabila, kwa sababu rais hana confidence ya kumwandika mtu ambaye si kabila lake kwenye wizara ama idara ama mashirika fulani. Kwa hiyo lazima aandike mtu ambaye kwamba aweza akazungumza naye lugha yake ya kienyeji. Ukiangalia kuna wizara maalum katika serikali ya Kenya. Kila rais anapoingia, mawaziri na ama katibu mkuu katika wizara ile lazima awe ni mtu ametoka kwenye jamii yake. That is not hiyo si katika utaratibu wa utendaji kazi. Lazima tutafute watu. Ukiangalia katika Kenya wakati wa independence, watu kama kina Tom Mboya. Tom Mboya amefariki akiwa chini ya miaka 40, lakini mambo aliyofanya yalikuwa ni makubwa sana. Mwai Kibaki alipoingia kwenye serikali alikuwa ni kijana mdogo sana. Kwa hiyo hao wote walifanya utendekaji wa kazi wa kisiasa ama wa kitawala walipokuwa katika umri mdogo sana, kwa sababu hiyo ni umri ambao watu wengi huwa ni very creative. Kwa hiyo lazima ile creative spirit tuijenge na tusiiue, na mojawapo ya njia ya kuijenga na kuwapa utamaduni ambao wa kudumu ambao wao waweza wakarithisha viongozi wengine watakaokuja siku ya mbele ni kuwajenga wao wakiwa wadogo. Usingojee mpaka mtu amefika miaka 60 ndio muandike kwenye katibu mkuu. Lazima tutoe nafasi kwa vijana waingie katika nafasi hizi. Lazima tuwaangalie vijana kulingana na uwezo wao, kulingana na masomo yao na kulingana na utamaduni wao wa kitaifa. Na hapo tutakuwa tumejenga nchi. Lakini hivi sasa tuna kikubwa zaidi ni kwamba tumeshinikiza mbolea za kujenga utamaduni wa kikabila, na nafikiri hiyo ndio shida kubwa na imefanya mawazo yetu yawe ni finyo. We don't think beyond a certain boundary, na hiyo ndio iliyotuletea leo changamoto tulizonazo. Kama tungekuwa na viongozi ambao kwamba wana maono, nafikiri nilizungumzia katika wiki tatu zilizopita kuhusu marehemu Kinuthia Murugu, alikuwa ni katibu mkuu wa Wizara ya Vijana. Ni mtu ambaye alikuwa na maono ya mapana sana, na alizungumzia kuhusu shida za vijana miaka zaidi ya 15 iliyopita wakati wa serikali ya Rais Kibaki. Kwa hiyo lazima tutafute vijana wenye uwezo, wenye utamaduni wa kitaifa ili wao wapewe nafasi za kwenda mbele, na wale wazee kama alivyosema Mzee Abdullahi, ikiwa wewe ni mzee umeserve miaka 20, 30 katika serikali, nenda vijijini, jiunge na komiti ya CDF, utasaidia watu kupeleka gurudumu la maendeleo mbele. Ama jiunge na chama cha wananchi, utasaidia. Ama vile vile jiunge na vikundi kama vile Weaverbird Salams Club zilizoko mashinani, utawaendeleza na mifumo mbalimbali ya kisera.
Ile ya Profesa Fulbert. Nimeona Profesa Monda amecheka. Profesa, pole, mawasiliano yamekuwa ovyo kidogo awali. Unasemaje? Hawa kaka zako wamekumalizia keki, lakini unajua hali ilivyo Kenya. Unasemaje?
Nikimwona Mwidau pale keki ataimaliza na kopesi yule. Weaverbird Fans Club. Hiyo mashabiki wa Weaverbird, huyo ni shabiki mkuu huyo. Keki naliona karibu limemalizika huyo. Mwidau akiwa mezani ni hali hatari. Amini akiwa mezani ni hali hatari. Hali hatari hapa, lazima tuite jeshi. Jeshi lazima liingie. Lakini kihalisia ningesema kwa maoni yangu mimi nadhani anachokifanya Rais Ruto ni kile kimefanywa na Jomo Kenyatta, ni kile kimefanywa na Rais Moi, ni kile kilifanywa na Rais Kibaki. Yaani kuunda hizi jopo kutuliza hamaki ya umma, alafu anangojea muda unapita, wabunge, wanasiasa wanarudi pale pale walipokuwa. Changamoto hii iliyoangaziwa na Gen Z sio tu changamoto ya serikali.
Pia ni changamoto ya upinzani, kwa sababu upinzani wamo mule mule kwa kupora na kwa ufisadi. Lakini kwa ujumla pia, ndugu mwenyekiti, inaangazia falsafa ya kitaifa ambapo ndugu Mwidau ni wakili. Huwezi kurekebisha utu wa mtu kupitia sheria pekee. Lazima adhama ya mtu hutoka kwake mwenyewe. Lazima ifike wakati ya kwamba umma, yani mwananchi ameamua ya kwamba kwa utu wake, sio kwa misingi ya kisheria. Sheria ipo inaelekeza jamii, lakini ataamua kimaadili ya kwamba atafanya kinachofaa. Na pale ndiposa mimi nadhani Kenya ipo ya kwamba hata ingawa kweli tunaweza kutunga tume hizi, tunaweza kuwa na katiba nzuri, katiba safi, katiba shupavu, lakini kama hauna watu pale mle ndani ambao wanataka kufanya kinachofaa, wanaotaka kufanya kilicho stahiki, na kama hauna falsafa ya jamii ambayo itaongoza jamii kwenda mbele, hata ukileta hawa Gen Z serikalini leo, hata umteue Gen Z awe rais, atajiingiza tena kwa ule uporaji au ile tabia ya uporaji kama vile vizazi vya kale au vizazi vilivyokuwa siku za mbele. Kwa hivyo mimi hisia yangu ni kwamba tusisitize mageuzi ya tume, tusisitize mageuzi ya kikatiba na kisheria, lakini pia kifalsafa kama Wakenya lazima tubadilishe hii nafsi ya unafiki ya kusema kwamba Mwidau akiwa gavana, mimi nataka niteuliwe kama rafiki ya Mwidau kuwa kwenye tume fulani au niwe balozi kwenye ubalozi fulani. Tunaona maneno haya yanatapakaa kila kukicha. Tubadilishe falsafa, uongozi uwe kwa maadili, sheria iongoze, lakini maadili yawe mbele, ndiposa tutaweza kupata mabadiliko.
Naam, asante sana ndugu Profesa Monda kutoka kule New York, Marekani. Unasemaje? Monda anasema kwamba hili suala la maadili, kuna mmomonyoko wa maadili na huu mfumo unatakiwa tubadilishe. Wazungu wanaita moral fabric ya Kenya ni kama imevuruga vurugika sana. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Nimekueleza hilo tangu hapo awali kwamba tangu serikali wakati ule ambapo aliandika kile kitabu alipoanzisha KPU Jaramogi Odinga na kina Abdulatif wakafungwa, Kenya yaenda wapi?
Naam. Mm.
Wakenya wanapiga kelele msalabani, shetani msalabani, Ngugi wa Thiong'o.
Ngugi wa Thiong'o.
Watu wamekuwa wakilalamika, wakina Imbuga, kile kitabu chake Betrayal in the City.
Mm.
Watu wameandika vitabu chungu nzima kuhusu vile Kenya inavyokwenda.
Mm.
Kenya imekwenda upogo kwa muda mrefu, umeona. Na kwa hiyo maadili ni lazima yabadilike. Watu wamefundishwa tabia ambazo si za kimaisha. Wizi umekathiri, ujambazi umekathiri. Na ujambazi unaofanywa, wacha nikumbushe, sio wale watu ambao ni yuko mashambani kule, mama ambaye analima, au mzee ambaye ni mkulima, au mfugaji, au mvuvi, yule mtu ambaye anaishikilia ndiye muhimili wa uchumi wa nchi, wale ambao wanatoa mazao nchini, unaona, sio hao ambao wanaleta, au wale watu wanaotumika kawaida, ni wale watu wanaojiita wameelimika, wale wanashikilia madaraka.
Mm. Mm. Ndio.
Hao ndio wameipeleka hii Kenya katika hali mbaya, hao ndio wevi. Alafu wakiiba. Mimi kitu kimoja, samahani, nitakwambia kinanishangaza sana ni kwamba huandika biografia ya Kiswahili wasifa, wanajisifu wenyewe, maisha yangu, tuseme kwa mfano, hao wezi wakubwa wote.
Wasifu ama tawasifu. Naam. Mm.
What the problem? Nilizungumza na Hilary Ng'weno wakati mmoja, yule editor mkongwe yule mhariri mkubwa aliyefariki.
Naam. Ndio.
Nikamwambia Hilary, mbona huandiki siku hizi? Nikutana naye katika tembea tembea zake, akaniambia, Mohamed, niandike nini sasa?
Hapo watu wafanye research. Yaani mwizi ambaye alikuwa anajulikana mwizi anaandika biografia yake eti alifanya hivi alifanya hivi, na historia yake ni chafu. Wengi wao historia yao ni chafu kabisa, ambao walikuwa hapo.
No.
Mimi naelewa kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na nawakumbuka walivyokuwa wanafanya nini na walipatapataje hizo pesa, tunajua. Na wale watu ambao walikuwa Nairobi hii au Kenya hii ambao walikuwa katika zile sekta za politics, za press na journalism, wanajua mambo yalitokea.
No.
Kwa hiyo nakubaliana kabisa kwamba nchi, yani nimesema kwamba Rais Ruto tumegutuliwa wote na hawa vijana wamefika hapo bila matabaka, bila nani maskini nani tajiri, bila nani ameelimika nani hakuelimika, dini haupo, ukabila hauko, ni mwamko wa watoto.
Ndio.
Wamesema mambo hayaendi sawa.
Ndio.
Sasa ndio hayo mambo hawa wataalamu wanazungumza, ambayo ni kwamba mila zetu za vile ambavyo tunavyoishi ni makosa, ni kimakosa. Kitu kimoja ambacho ni kimakosa pengine nitakueleza ni kwamba Mheshimiwa Ruto sasa, wale watu ambao wanajiita kwamba ni marafiki zake, ni marafiki zake wa kweli? Hapana, ni wanataka vyeo. Na hii ndio makosa, uadilifu mbaya. Kama wewe kweli unamunga mkono rais, unamunga kweli mkono kwa dhati, kwani utake wenyekiti? Kwani utake wenyekiti ambapo hata huwezi? Kama unaunga mtu mkono kwa dhati, kwa nini utake upewe cheo? Kwa nini utake upewe cheo? Kwa nini usimunge mkono bila kupewa cheo? Hakuna, ni ule unafiki ambao uko na tabia mbaya na mila mbaya ambazo zipo hapa nchini. Kwa hiyo inatakiwa tubadilishe mambo mengi sana kinidhamu, lakini hiyo kama nilivyoeleza, sijui kama wanaikumbuka, nisema ilimchukua Magufuli, alijaribu lakini hata hakuweza kuimaliza hiyo kazi.
Naam. Ndio. Mwidau, moja ya mambo ambayo yanadhaniwa kuchangia huu uozo ni kwamba kunakuwa na makubaliano na mikataba kabla ya uchaguzi, kwamba rais kwa mfano anasema nikipata urais wewe nitakupa hichi, wewe nitakupa hichi kwa sababu ulileta watu fulani na kadhalika. Baadhi ya watu wanasema hii mikataba ingetakiwa kufanywa baada ya uchaguzi. Unajua wabunge wenyewe walipitisha sheria ya kubadilisha vyama vya siasa kwamba kuwe na mkataba kabla ya uchaguzi. Kwa hivyo sasa rais ni kama anakuwa mtumwa, wakati anaingia kila mtu anakuja hapa anasema niwekee kibaba changu hapa. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Sasa hapo ndo ninaposema pengine tunaweza tukamsaidia rais ama kiongozi wa nchi kupitia kwa mabadiliko ya kikatiba ambayo yatashirikisha mfumo wa referendum. Nafikiri ni muhimu rais awe na uwezo ama flexibility ya kuunda serikali yake ambayo itajumulisha Wakenya wengi zaidi na sio kufungwa pingu na mikataba ambayo aliifanya kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo pengine tungeondolea mbali kutengezaji wa mikataba kabla ya uchaguzi na mikataba ikubaliwe tu pindi uchaguzi utakapofanyika na vyama vitakapokuwa vimejua nguvu zake katika bunge viko vya aina gani. Hivi leo utapata chama pengine kina watu wajumbe ama wabunge 6, lakini kina nguvu kubwa sana ndani ya serikali kutokana na mikataba ambayo kwamba pengine wameweka na rais. Kwa hiyo nafikiri ile mikataba itakofanyika baada ya uchaguzi itadhihirisha nguvu na maono ya Wakenya jinsi ya walivyopiga kura na nani waliomchagua, na itakuwa ni serikali bora zaidi ambayo kwamba itawajumuisha watu wengi zaidi na itakuwa na mapungufu machache kama ambayo tunayoona kwa wakati wa sasa.
Monda, wewe unasemaje kuhusiana na hii mikataba kabla ya uchaguzi na kwamba watu wanatoa masharti kwamba lazima utanipa mimi nikuwe afisa mkuu mtendaji wa shirika fulani fulani na kadhalika?
Nadhani ni donda ndugu. Kwa upande fulani kuna suala la kisiasa ambalo tunaliangazia ya mikataba au makubaliano kabla ya uchaguzi, na kuna mswada wa kisheria ambao lazima atakayeshinda uchaguzi awajibike nalo, masuala ya kisheria. Kwa maoni yangu nadhani ni hizi ni chekachenga za kisiasa ya kwamba kweli hata ukiweka sheria kusema ya kwamba lazima rais awajibike na mikataba aliyoisaini baada ya uchaguzi, bado ni swala la maadili. Na hata ukiangazia ni mikataba ambayo rais awajibike nayo kabla uchaguzi, bado ni maadili. Kwa hivyo kwangu ni uongozi bora, kihalisia ni uongozi bora, manake hatuwezi kuweka sheria ikabana siasa kiwango cha kwamba wanasiasa wasiweze kufanya chekachenga zao za kisiasa kwenye ugaa wa siasa. Siasa ni patapotea. Kwa hivyo itabidi wanasiasa pia wawe na nafasi yao ya kufanya siasa kwa misingi au kwenye laini ya kikatiba, lakini singalipenda kuwe na itikadi au visingizio vya sheria nyingi ambazo zitabana kihalisia wanasiasa kuweza kucheza siasa zao za kisiasa na kuweza kuhakikisha kwamba serikali inaenda mbele. Manake serikali ni sheria, lakini pia serikali ni siasa, na lazima kuwe na wastani, mwafaka kati ya siasa na sheria ambayo itaongoza serikali kwenda mbele.
Naam, asante sana Dr. Monda, Profesa Monda. Kwa hivyo kwa kumalizia kwa dakika moja, hoja yako ya mwisho ni gani, Mohamed Abdullahi?
Naam. Huu mwamko ambao tumepata kutoka kwa vijana ni mwamko mzuri.
Naam.
Nilikuwa nikifikiria nikaona kwamba pale ambapo rais alipokubali kushinikiza kutoza kodi, ule mswada wa kodi, na serikali ikajaribu, bunge likapitisha, niliona kwamba hilo jambo lilikuwa lina jambo la shari kwa nchi.
Mm. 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 Mm.
Lakini tena kwa upande mwingine nimeona kwa kweli limezaa Gen Z ni jambo la heri kwa taifa, kwamba hilo jambo limeibua, limeleta mwamko katika nchi.
Mm. Ndio. Mm. Naam.
Kwanza pale hata unaona makanisani sasa mwamko uliotokea kwamba yale makanisa ya wakora tuyaache, lakini makanisa yale rasmi
Ndio. Mm. Sio wakora swali, pengine anashukiwa lakini
nani? Mimi sijataja lolote, lakini nimesema kwa jumla.
Naam.
Sasa yeye kama akiniita mimi, kwa nini ameniita mkora? Taambia mimi nimekwambia wewe ni mkora. Mimi ni hivyo.
Sawa sawa.
Sasa ni hivi pia wanasiasa wamegutuka, sisi tumegutuka, watoto wamefanya kitu ambacho vyama vya upinzani hakuweza kufanya.
Mm. Naam.
Kwa hiyo naona kwamba kuna mwamko, lakini mabadiliko yoyote ambayo yanatokea katika nchi yoyote, samahani, ni lazima tuyaangalie kwa ustadi ili nchi isije ikaharibika.
Kwa kumalizia, naam. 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 Mwidau, kwa sekunde 45 unasemaje?
Neno langu la mwisho ni kwamba utawala ama uongozi ni mkataba wa kijamii ama ni social contract. Kwa hiyo viongozi ni watu ambao kwamba wameandikwa kwa muda maalumu kusimamia maslahi ya nchi. Kwa hiyo ni muhimu kwa wale walioandika wasiwachilie kazi kuwaangalia viongozi hawa kila baada ya miaka 5, isipokuwa wawe ni wenye kuwafuatilia kwa katika kila wakati katika ripoti za Auditor General na katika uwakilishi wao ndani ya bunge na sehemu mbalimbali, na ikibidi kwamba uwakilishi utakuwa haukufikia viwango walivyoweka jamii, basi iko taratibu mbalimbali za kikatiba kuwaondoa katika uongozi ule. Katika Kenya iko recall clause katika katiba ya Kenya ambao mbunge aweza kuondolewa mamlakani ikiwa utendaji kazi wake hauridhishi katika social contract.
Naam. Mm. Asante. Profesa Monda, sekunde 30, manake Bi Joanna hapa ananiambia hata tumekwenda mbio sana.
Sekunde 30, mimi nitasema ya kwamba mtafutaji hachoki, mtafutaji hachoki. Kilichoanzwa na Gen Z lazima kitiliwe maanani na kuendelezwa kwenda mbele ili Kenya iwe demokrasia bora na demokrasia mwafaka kwa kanda ya Afrika Mashariki.
Naam, asante sana. Huyo amekuwa ni Profesa Monda ambaye anafundisha kule New York. Amekuwa Marekani vile vile. Tumekuwa na Amin Mwidau ambaye ni msomi ambaye yuko vile vile kwa Canada, na hapa studio tumekuwa na Mohamed Abdullahi, mchambuzi wa masuala ya siasa na amekaa Uingereza kwa miaka mingi sana. Pengine tutazungumzia masuala ya uchaguzi wa Uingereza na matokeo baadaye katika vipindi vijavyo. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News, KTN Leo ni kwa muda usiokuwa mrefu.